Kutoka nje ya mipaka ya Afrika, ndio na kulifanya Afrika kuwa dampo la product za watu wa nje. Ndio tatizo kubwa la mtazamo wa Afrika. Kwa unapogundua kitu Afrika, una safari ndefu sana ya kufanya jamii ikukubali, kwa sababu mtazamo wa watu wanaamini watu wa nje kuliko watu wa ndani. Kwa hiyo hasa Watanzania tuna kaushamba hako ambako kametugharimu sana, kuwa mtu ananua korosho ya South Africa anaacha kununua korosho ya mtu kutoka Mtwara. Kwa hiyo sasa nilichoona mimi na kinacholeta tija sasa hivi na kinakwenda kwa kasi zaidi ni Mtanzania au asiokuwa Mtanzania, damu yake ikichora pale mstari mmoja na ikachora mstari mwingine, tafsiri yake huyu mtu anahukumiwa au anatambulika kuwa ni positive. Sasa ninachokifanya mimi ni nini? Ni kupishana mawazo. Wao wanasema inabidi utumie dawa kila siku katika safari yako yote ya maisha. Dhamira yake ni nini? Dhamira yake ni kuifanya damu iweze kupata usaidizi katika safari yako ya maisha, si kulitatua hili tatizo kwa muda mfupi. Huu ni mtazamo wao na mwelekeo wao kutokana na tafiti yao au itakavyokuwa, lakini ni wao. Mimi katika kuendelea kufanya tafiti yangu na kuchunguza kwa kina hili tatizo, nikaona njia ni mkato sana kufikia kwenye mafanikio. Nitakutana na changamoto nyingi, nitakutana na vikwazo vingi, lakini njia ni fupi sana ya kuleta mapinduzi. Njia fupi kwa sababu kuu moja au mbili. Ya kwanza ni na ukitizama kile kipimo na ukisikiliza haya maneno yangu unaweza ukanufaika zaidi. Ukitizama dawa ile ambayo iko ndani ya kipimo, kazi yake ni moja tu. Damu ile inayosukumwa na maji ikifika pale itakutana na ile dawa. Ile dawa itaitambua kuwa damu hii ni salama au damu hii sio salama. Ikiwa ni salama itachora mstari mmoja hapa. Ikiwa sio salama itachora mstari wa kwanza, alafu ndio itakwenda kuchora kwenye control kule, ambao kule lazima ichore. Kama ikuchora kipimo hicho sio kizima, na lazima ule mstari uwe mwekundu. Ukichora kule basi kipimo hicho ni kizima. Kwa maana hiyo majibu ya kwanza ni sahihi, na lazima uchore kwanza huu mstari wa kwanza, kwa sababu hapa ndio kwenye dawa. Kama hautochora utaanza kuchora kule mwisho, tafsiri